Ndege za kivita za Sudan zimeyashambulia maeneo yanayodhibitiwa na kundi la wanamgambo wenye nguvu wa RSF kwenye mji mkuu wa Khartoum licha ya kufikiwa makubaliano ya kurefusha usitishaji mapigano. Saa chache kabla kumalizika kwa muda wa saa 72 wa kusitisha mapigano, jeshi la Sudan na wanamgambo RSF waliafikiana kurefusha muda huo kwa saa nyingine 72. Kufuatia shinikizo kutoka nchini Marekani na Saudi Arabia. Licha ya kupatikana kwa makubaliano, ndege za kivita za jeshi la Sudan zilikuwa zinazishambulia ngome za wanamgambo wa RSF kwenye viunga vya mji wa Khartoum. Tangu kuanza mapigano hayo mnamo Aprili 15 mwaka 2023, watu wasiopungua 512 wamepoteza maisha. Wengine zaidi ya 4,000 wamejeruhiwa na maelfu wengine wameikimbia nchi hiyo. Mapigano hayo yanahusisha vikosi vinavyomtii mkuu wa jeshi na kiongozi wa taifa Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya vile vya hasimu wake Mohamed Hamdan Dagalo anayeongoza kikosi cha RSF.